Bwana, niko nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kwenye jiji la miamba, na hapa pembeni yangu unamuona ni mmoja kati ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia ni shabiki lia lia, shabiki kindakindaki, mzee wangu Mwakatalima niko naye hapa. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, jiji bwana limependeza bwana.
Unajua toka tumetoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na wekundu wa Terminal tawi bora Tanzania, lengo letu ni kusafisha, kuweka usafi kwenye majiji haya. Tumeweka usafi Kigoma, tukawaacha pale wana rangi nyekundu na nyeupe, tukawasafisha Tabora, tukawaweka rangi nyekundu na nyeupe. Sasa tunaisafisha tena jiji la Mwanza, tunaweka rangi nyekundu na nyeupe. Azam ameingia kwenye mfumo wa 35G.
3.
Azam ameingia kwenye mfumo wa 35G. Nikikwambia mfumo huo, Azam leo iwe jua iwe mchana liwe giza iwe usiku, afe Masai afe Mang'ati, tukimaliza mpira rudi kwangu. Azam anakula hizi, hatuna shida naye. Akituletea ujeuri, kitakachomkuta hatokiamini maisha yake. Lakini dozi ya Azam leo napiga goli hizi, akileta ujeuri atakachokutana nacho atakwenda kuwasimulia huko alikotoka.
Nimepita kila mtaa hapa bwana, Simba imekabidhiwa mikononi mwa wakazi wa jiji hili.
PDC Papa Amos Makalla, rais wa Mvumero, ndio rais wa Mwanza, ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amos Makalla mnyama Simba iko mikononi kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza PDC Amos Makalla.
Na hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi, hatuna shida. Tulitaka tuwapeleke Zanzibar, tukawaonea huruma, tukasema tuwape watu wa kanda ya Ziwa, tuje tumchinjie hapa hapa, tuje tulambe leo lambalamba zao, tuje tule ice cream, tunywe juisi zao leo.
Oh, kwa hiyo mpaka sasa hivi hazijayeyuka bado.
Havijayayuka, ila ikifika muda vitayayuka. Wakae kwa kutulia, mnyama na jambo lake. Lengo letu sisi ni kuwasambaratisha vihelehele wote.
Lengo?
Lengo letu ni kuwasambaratisha vihelehele wote, wenye midomo midomo wote.
Mbona kama message
Ndio nasema wenye vihelehele. Leo hawajui golini atadaka Manula, hawajui atadaka Ayubu, hawajui atadaka Ali Salimu. Leo hawajui atakaa beki Israeli Mwenda au atacheza Kapombe. Hawajui leo atacheza Kazi kule beki, hawajui labda atacheza leo Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko kule mbele. Hawajui leo atacheza Osamba Onana au atacheza Kibu. Yani hawaelewi, wamevurugwa.
Nimeona bwana urejeo wa Fabrice Ngoma bwana.
Kiungo bora Afrika, kiungo mtaalamu, kiungo mtanashati, kiungo mpiga pasi rula, kiungo wa airport namba 6 ya Afrika, Fabrice Luamba Ngoma, Papa PDG Ngoma. Kwa hiyo niwaambie tu wanasimba walioko Nyakato, walioko Buzurugwa, walioko Shinyanga, waje leo, waje waangalie pira biliani, pira minyamanyama, pasi milioni 350, kilomita 750. Leo waje wale wanasimba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Wanasema dabi ikitolewa Dar es Salaam ikiletwa mikoani huko inakuwa ni rahisi sana kwa Simba.
Sio rahisi, hakuna kitu rahisi. Biashara yote ni ngumu, na unapotaka kumuua simba lazima utumie nguvu. Unapotaka kumdondosha tembo lazima utumie nguvu. Unapotaka kulamba lamba lamba lazima uchane lile karatasi ndipo ulambe lamba lamba. Kwa hiyo leo tunachana makaratasi, tunalamba lamba lamba, tunakaa sawa. Na ukitaka kunywa juisi ya Azam lazima ufungue boksi lile, utumie kanguvu kidogo kakufungua ile juisi ya Azam mpaka unaienda kuigugumia, unatumia nguvu. Kwa hiyo leo kumkung'uta Azam, hilo kwetu sisi leo ni jambo la kawaida. Tuna shida na pointi tatu. Tuna shida na pointi tatu. Kilichomkuta Tabora United ile ilikuwa ni mazoezi kwa ajili ya mechi ya Azam FC. Narudia tena, Nampiga goli hizi, akileta ujeuri atakutana nacho.
Bwana, sasa tunawatumia salamu gani hawa mashabiki wawili wa Simba na Azam?
Nani?
Nataka tuwatumie salamu sasa kuelekea kwenye huu mchezo.
Huyo mwingine kiherehere aliyoko pale juu, tunafukuza mwizi kimya kimya.
Hamtaki kelele.
Huyo kiherehere aliyekaa pale juu anashinda magoli alafu hawana furaha, magoli ya papatu papatu. Jana watoto wana Nzengo wameweka goli la kusawazisha, kimepigwa chuma kutoka hapa mpaka Buzuruga. Golikipa wao alisafiri, sijui leo kama ameamka, na hisi alilala na viatu
Kwenye uwanja ule ule ambao kwenu ni mgumu.
kwenye uwanja ule ule, lakini waliomba po. Refari kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa goli la pili, yani akawapa zawadi. Ila marefari Mungu anawaona, kuiona pepo kwao itakuwa ngumu.
Maneno haya tena.
Nasema marefari wanaochezesha mechi za watu wa manyoka nyoka, kuiona pepo kwao itakuwa ngumu, watachukua muda. Ila niwaambie tu wana Simba, tumekuja kwenye operation. Vaa jezi nyekundu, vaa jezi nyeupe, au ukiona vipi vaa jezi ya bluu ya mtoko.
Hii operation mmeibatiza jina la Fagia Fagia.
Hiyo ni operation ya msako wa nyumba hadi nyumba ya fagia fagia. Kwa hiyo tumeanzisha Kigoma, tumefagia. Tumeenda jiji la Tabora tumelisafisha. Sasa hivi tunafagia Mwanza.
Na nimeona jiji limependeza.
Au kila ukizunguka kona zote ni rangi nyeupe, nyekundu, nyeupe, nyekundu. Hii ndio Simba. Na ukimwona mwana Simba mwembamba, ujue katoka huko amekuja kwenye maisha bora.
Basi tuishie hapo.
Tukutane baada ya mechi. Nawaambia tena wana Simba, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini.